Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ilipokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Bwana Ali Mohamed Kibao, mjumbe wa Sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, aliyeuawa na wasiojulikana na kutupwa eneo la Ununio jijini Dar es Salaam. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya habari zinasema kuwa tarehe 6 Septemba 2024 majira ya saa 12 jioni, Bwana Ali Mohamed Kibao akiwa safarini katika basi la Tashrifu lenye namba za usajili T 348 EES lililokuwa linatoka Dar es Salaam kuelekea jijini Tanga, alichukuliwa na kushushwa na watu wasiojulikana wakiwa na silaha pamoja na pingu baada ya magari mawili aina ya Land Cruiser Toyota hardtop yasiyokuwa na namba za usajili kuzuia basi hilo katika eneo la Kibo Complex katika eneo la Tegeta, ambapo watu wawili waliingia ndani ya gari na kumfunga pingu Bwana Ali Mohamed Kibao kisha kumshusha na kuondoka naye kwenda kusikojulikana. Aidha, tarehe 7 Septemba mwaka 2024 zilipatikana taarifa kuhusu kupatikana kwa mwili wa Bwana Ali Mohamed Kibao katika eneo la Ununio jijini Dar es Salaam. Taarifa hizo zilithibitishwa na Katibu Mkuu wa Chadema ndugu John Mnyika alipokuwa akiongea na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam kwa mwili wa Bwana Ali Kibao umekutwa na majeraha makubwa usoni. Tukio hili limetokea wakati tume inaendelea na kazi ya kufuatilia matukio kama haya yanayoendelea nchini. Matukio kama haya yanarudisha nyuma jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuimarisha ulinzi, amani na usalama wa raia na mali zao nchini. Kutokana na haya, tume inapenda kutamka kama ifuatavyo kuhusu tukio hili la utekaji. Kwanza, tume ingependa kutamka kwamba tukio hili la utekwaji ni ukiukwaji wa haki ya kuishi kama ilivyotamkwa katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na hivyo tume inalaani vikali vitendo hivyo. Pili, tukio hilo ni ukatili dhidi ya binadamu ambao ni kinyume na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, ni ukiukwaji wa haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru kama ilivyotamkwa katika ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, tukio hilo pia ni ukiukwaji wa haki ya kwenda kokote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuishi katika sehemu yoyote kama mtu huru kama ilivyotamkwa katika ibara ya 17 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tano, tukio hilo ni ukiukwaji wa misingi ya utawala bora, hususan utawala wa sheria. Kutokana na haya, tume inatambua maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa vyombo vya uchunguzi kufuatilia na kuwasilisha taarifa za kina kuhusu tukio hilo la kikatili na mengine ya namna hii yanayoendelea nchini. Tume inaendelea na kazi ya uchunguzi kwa matukio mengine ya namna hii, ikiwa ni pamoja na hili, na itatoa taarifa yake kwa umma. Aidha, tume inatoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa tume na vyombo vingine vya dola vinavyochunguza tukio hili. Mwisho ningependa kusema kwamba tume pia inatoa pole kwa viongozi na wanachama wa Chadema, familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Bwana Ali Mohamed Kibao kwa msiba mzito wa kumpoteza mpendwa wao. Tume inawaasa wananchi wote kuwa watulivu na wenye subra Katika kipindi hiki ambacho vyombo vya dola vinaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, ikiwemo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Ningependa kumaliza kwa kusema kwamba jukumu la ulinzi na utetezi wa haki za binadamu ni letu sisi sote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana. Nafikiri mwenyekiti, nani taarifa zimetosheleza.
Sawa. Nashukuru.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana.